Tunaweza tukasema treni ilisimama, na treni ilisimama kwa sababu maalum. Kwanza kabisa ukiangalia katika sekta ya usafirishaji, usafiri ambao ni salama zaidi baada ya ndege ulimwenguni, namba 2 ni usafiri wa reli katika swala zima la usalama kwa abiria, lakini pia katika upande wa mizigo. Kwa hiyo basi, kwa upande wa shirika la reli Tanzania kuna changamoto ambazo ziliweza kujitokeza kama vile ambavyo nilivyosema hapo awali, kama teknolojia hii ni mpya, na kama teknolojia ni mpya basi kuna baadhi ya vitu huwa vinajitokeza, na tukumbuke kuwa sasa hivi tumeanza uendeshaji, lakini bado shughuli za ujenzi wa reli hii ya kiwango cha kimataifa zinaendelea. Kwa hiyo vitu vyote viwili vinakuwa vinaendelea kwa wakati mmoja.
Mkandarasi bado yupo kama nilivyosema.
Mkandarasi yuko kazini na kazi zinaendelea. Kwa hiyo kilichojitokeza ilionyesha kuwa kwenye njia kuna changamoto, lakini ni changamoto ipi? Basi wahandisi baadaye ndo waliweza kujua ni nini hasa ambacho kilichokuwa kikiendelea. Lakini kwanza kabisa mtu ambaye yuko control room, manake huwa kama vile ambavyo katika hizi studio zetu za media kunakuwa na transmission room, basi na katika upande wa uendeshaji wa treni zetu kunakuwa na yes, sisi tunakuwa na ile control room ambayo inaangalia kwanza ina uwezo wa kuona njia yetu yote kuanzia kilomita 0 mpaka pale treni yetu
Transmission ni kile chumba cha kurusha matangazo.
Inapoishia.
inapoishia. Lakini pili, dereva pia ana uwezo wa kutambua endapo kama kuna challenge yoyote kwenye ile dashboard ya kichwa cha treni. Kwa hiyo hapa kunakuwa na watu wawili ambao wanaendesha treni hizi ambazo zinatembea katika reli yetu. Na naweza kusema kuwa treni zetu ni za usalama zaidi kwa sababu endapo kama kutakuwa na labda makosa yoyote ya kibinadamu, basi aidha yule mtu ambaye yuko control room ana uwezo wa kuweza kurekebisha zile changamoto endapo kama labda dereva anakosea, na hivyo vyote vinawezekana. Kwa hiyo kilichotokea, mtu ambaye yuko control room aliweza kugundua kama kwenye njia kuna changamoto sehemu. Kwa hiyo hata control room pale inatupigia alarm kama kuna sehemu fulani kuna kitu fulani.
Ilikuwa ni changamoto gani tunajua?
Yes. Sasa hizo ni changamoto za kifundi zaidi, ila tu kwanza wananchi wangetakiwa kufahamu kama endapo tunapoamua kusimamisha treni, kwa sababu unaona hata treni zetu jinsi tunavyosimamisha zinasimama taratibu tu kama katika mwendo wa kawaida. Kwa hiyo zinasimama bila ya kuleta madhara, na ili kujihakikishia basi wahandisi wetu huwa wanaenda sehemu ambayo ina changamoto, kwa sababu tunasimamisha treni mbali na sehemu ambayo ina lile tatizo. Kwa hiyo wahandisi wakifika pale ndo wanaanza kufanya kazi, wakigundua changamoto ni hii, then baadaye watakapomaliza kunafanywa pia majaribio ya mifumo na kuangalia kama njia iko sawa. Tunapojiridhisha kama sasa njia iko sawa, basi ndo huwa tunaruhusu treni. Tuna wakati mwingine unaweza ukaona tumechukua muda kidogo, ile ni kwa sababu ya kujiridhisha.
Lakini
Pia ningetamani Watanzania wafahamu, kwa sababu ni bora tungekuwa sasa hivi tumeanza kusafirisha mizigo, unaweza ukasema treni ya mizigo iweze kuondoka haraka, lakini kumbuka sisi tunapakia abiria, hamna replacement ya nafsi ya mtu au maisha ya mtu endapo utakapoyapoteza.
maisha,
Hamna mbadala wa kiungo cha mwanadamu endapo kama akivunjika mguu, akivunjika mkono. Kwa hiyo ili kuiondoa ile treni sehemu ambayo tumeisimamisha, basi ni lazima tuwe tumejipa uhakika wa 100% kama sasa hivi njia hii iko salama kwa ajili ya kupitisha treni zetu.
malalamiko ambayo nimeyapata na ambayo yametolewa ni kwamba abiria walikuwa hawajaambiwa kitu gani kinaendelea, hawakuambiwa watakaa pale kwa muda gani, hakukuwa na mawasiliano na abiria na kuambia. Na nakumbuka wakati tunakuja kuzindua, moja ya mambo muhimu, na hata mkurugenzi alituambia kwamba wakati wote abiria anatakiwa kuambiwa kitu gani kinatokea, na kama kuna kuchelewesha wataambiwa kuna muda gani wa kusubiri.
Okay, malalamiko ni mengi kwenye vitu mbalimbali, lakini kwa taarifa nilizokuwa nazo, kwa sababu Sikuwa kwenye safari na nilikuwepo, mfano kama kwa sababu kuna baadhi ya abiria pia tuliwapatia matangazo Dar es Salaam Station. Mimi nilikuwepo Dar es Salaam Station kwenye kituo hiki cha Tanzanite, yaani mpaka ile kudrafti tangazo kama kutakuwa na mabadiliko ya ratiba, nimeshiriki katika kudrafti hilo tangazo, kuliandaa hilo tangazo, kama kutokana na changamoto zilizo nje ya uwezo wa shirika kutakuwa na mabadiliko ya ratiba, badala ya kuondoka saa 1 na kasorobo kutoka Dar es Salaam Station, basi muda tutakaoondoka ni huu, ulikuwa unatajwa na mara kwa mara, ilikuwa kila baada ya dakika 10
Kwenye kituo hapa cha Tanzania linarudiwa, lakini wale waliokuwa pale
Wale waliokuwa
tangazo lile lilikuwa
Ngerengere sasa
huku sasa.
linarudiwa. Sasa maeneo yanatofautiana, lakini hata wale ambao waliopo njiani, kwa sababu ndani ya station zetu kuna hizi vyumba vya matangazo na zile taarifa ambazo zilitolewa Dar es Salaam Station ndo hizo zilitolewa Dodoma, zilitolewa katika station zote. Ndo hapo unakuta wakati mwingine mitandao ya kijamii, lakini pia kila mtu na fikra na mawazo yake, na wakati mwingine pia watu wanakuwa ni vile wanapata kama wengine wanapata hasira kwa sababu ya kucheleweshwa, lakini ile kucheleweshwa, sisi shirika la Reli Tanzania yani hatuko tayari kuona mteja wetu analalamika au mteja wetu haridhiki na huduma tunazozitoa. Hapana. Lakini endapo kama tukimsimamisha mteja au tukisimamisha treni, basi kuna dharura. Kwa hiyo huwa tunaona ni bora kuepusha ile dharura, lakini abiria wetu waendelee kuwa salama.
Kwa salama na nafikiri ndicho ni kuambia tu kwamba tuna dharura, tumesimama na tutakaa kwa muda gani nadhani.
Ndicho hicho ambacho tunachokifanya na wanafanya, lakini sasa sijaelewa hizo malalamiko yalikuwa yanatoka. Watu wanazungumza, na nakumbuka kabisa muda wote nilikuwa nampigia customer service manager a cross check katika kila station, kwa sababu mimi ndio mtu wa habari, lakini tumegawana majukumu. Kwa hiyo yule mtu anayehudumia madawati ya wateja basi alikuwa anahangaika na watu wake kama kuendelea kutoa taarifa za mara kwa mara, kwa sababu ili mteja aweze kuridhika, hata kama kuna changamoto, ni vyema tukaendelea kutoa taarifa. Kwa hiyo endapo labda kama walikuwa wanatoa taarifa, lakini labda kulikuwa na muda unakuwa ni mwingi, alafu hawapati updates, basi tunaomba wateja wetu watuwie radhi, tutaendelea kuboresha huduma zetu, na sisi shirika la Reli Tanzania tunaendelea kujifunza, lakini wakati huo huo tuko tayari kuendelea kuwahudumia Watanzania na hata wale ambao si Watanzania kwa kutoa huduma bora.